ATAPE Karatu Net Event 2022, ukweli unaotuweka huru. Basi tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine. Tuombe. Baba mwema, tunakushukuru kwa wakati huu. Tunaomba tena uwepo wako uendelee kujitukuza wewe kwa jina la Yesu, amina. Sasa jana tumekoswa na kipindi cha hesabu. Lakini hata maswali ya kawaida msinijibu jamani. Kwa mimi nataka kujua, tunajifunza habari ya afya ya akili na mpaka sasa hivi watu hawajanijibu maswali. Naomba kujua nani ameshajua sababu za magonjwa ya akili. Mmoja anisaidie kujibu. Nani anisaidie sababu za magonjwa ya akili? Basi zawadi yangu narudi nayo. Zawadi yangu narudi nayo. Basi nawakaribisha tena wasikilizaji na watazamaji wetu kwenye vituo na majumbani ili tuendelee kujifunza habari ya afya, lakini tulisema zaidi tunajifunza habari ya afya ya akili. Unajua kwamba jinsia yako inaweza kuongeza uwezekano wewe kupata magonjwa ya akili au ikakukinga na magonjwa ya akili. Na swali langu la pili lingekuwa tena, hivi huku duniani kuna jinsia ngapi? Hilo tunajua jamani. Kuna jinsia ngapi? Mbili. Kumbe nyie mko zama za wapi sijui. Jinsia sio mbili siku hizi huko duniani. Kuna wanawake, wanaume, na hiyo ya tatu inaitwa nyingineyo, kwa Kiingereza other. Wanamaanisha kwamba kuna jinsia nyingine ya tatu. Lakini mimi na wewe kama tunajua ukweli tayari, tunajua kwamba Mungu aliumba jinsia mbili, mwanamume na mwanamke. Duniani tuko watu wawili tu, hamna ya tatu. Lakini ulimwengu uliko sasa hivi kuna jinsia ya tatu. Kwa mfano mimi hapa siwezi kuamua tu, hata kama nakuona unaelekea elekea kama mwanamume au mwanamke, nikwambie ni mwanamume mwanamke, lazima nikuulize we nani, ndio uniambie mimi mwanamume, mimi mwanamke, au niambie mimi ni hiyo nyingine, kuna nyingine. Lakini tumuombe sana Mungu sisi ambao tumeshajua ukweli, ili hao wenzetu ambao wanafikiri kuna jinsia ya tatu, Mungu awasaidie waujue ukweli na kumrudia yeye. Amina. Basi jinsia yako inaweza kukuongezea uwezekano wa kupata matatizo ya akili na inaweza pia kukukinga. Kwa hiyo mfano inajulikana kwamba magonjwa ya sonona na magonjwa ya wasiwasi yapo zaidi kwa wanawake, lakini magonjwa ya kutumia vilevi au madawa ya kulevya yako zaidi kwa wanaume. Lakini kitu kingine pia, ndoa inajulikana kwamba, tunajifunza sababu za magonjwa ya akili. Ndoa inaongeza uwezekano wa kupata matatizo ya afya ya akili kwa wanawake. Kwa ndoa sio nzuri kwa wanawake, lakini inakinga kupata matatizo ya afya ya akili kwa wanaume. Kwa sasa leo tutajifunza afya ya akili ya wanawake. Mungu ametuumba, tunafikiri tunafanana lakini hatufanani. Bongo zetu ziko tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna ubongo wa kike, kuna ubongo wa kiume. Ule ubongo wa kike ndio unatufanya wanawake tuwe na utofauti huo tulionao, tofauti na wanaume. Sasa kwenye sababu za matatizo ya afya ya akili, sababu mojawapo ni sababu za kibiolojia, maumbile ya ubongo. Kawaida inajulikana, tulijifunza kazi za ubongo, za mwili na za akili. Ili kazi hizo zifanyike, mfano kupumua, kusikia, kuhisi, kufikiri, kukumbuka, ni mawasiliano yanafanyika kutoka sehemu moja ya ubongo kwenda nyingine. Hayo mawasiliano yanasaidiwa na vitu vinaitwa, kuna kemikali, lakini kuna vichocheo. Ili hayo mawasiliano yafanyike vizuri na uwe sawa kwamba huna ugonjwa, lazima kuwe kuna uwiano kwenye hivyo vichocheo mbalimbali. Lakini iwapo hivyo vichocheo vitaongezeka zaidi ya kiwango au vitapungua, basi hiyo yaweza kukufanya upate matatizo ya afya ya akili na matatizo mengine ya mwili. Mimi naongelea ya akili.
Kwa hiyo naongelea sababu moja kubwa ya wanawake kupata matatizo ya akili ni kushuka na kupanda kwa vichocheo hivyo ambavyo viko kwenye bongo za wanawake. Mabadiliko, mfano kundi mojawapo la sababu hizo ni pamoja na zile zinazoendana na mzunguko wa hedhi, mabadiliko kwenye mzunguko wa hedhi. Kwa watoto wa kike tunajua wasichana wakati wa hedhi kuna homoni, vichocheo vimepanda, vimeshuka na kadhalika. Hiyo inaleta mabadiliko kwenye mwili, na hivyo wakati wa kipindi hicho sasa hapa ni pamoja na dalili, sababu pamoja na dalili pia za matatizo hayo kwa wanawake. Wanakuwa na dalili kama mwili unakuwa tu umechoka choka kabla ya hedhi. Mwili umechoka choka, mwili hauna nguvu, anajisikia hali ya huzuni huzuni, kukasirika na kadhalika. Najua wasichana wengi wamepitia hali hiyo na wengine wanapitia hiyo, ni kwa sababu ya mabadiliko hayo, na hiyo inaongeza uwezekano wa kupata matatizo ya akili. Inaitwa Kiingereza premenstrual syndrome. Lakini wengine inaweza kuwa hali ya ugonjwa kabisa, ni ugonjwa unaojulikana. Hizo dalili zinakuwa zaidi, kukasirika sana kipindi hicho, kama wiki moja kabla ya hedhi. Mwanamke anakuwa anakasirika sana, anajisikia hali ya huzuni sana, kukosa nguvu, kushindwa kufanya shughuli zake, na kwa kweli huwa inaharibu sana mahusiano kati ya wenzi kwa mfano. Kwa hiyo hiyo ni ugonjwa kabisa unaitwa premenstrual dysphoric disorder. Huu ni ugonjwa kabisa na unawasumbua wanawake wengi. Na wale ambao wana tatizo hilo wanaweza kukubaliana na mimi, na huwa inakoma tu pale hedhi inapoanza, kwa sababu zile homoni zimeisha rudi kwenye hali yake ya kawaida na vile dalili zile zinaisha. Lakini dalili zingine katika hedhi ni hiyo hali ya hofu na wasiwasi. Tunajua wasichana wakiwa shule, mara anakuwa na wasiwasi akiwa kwenye hedhi, tumbo linauma pia, anashindwa kuhudhuria masomo, analala huko bwenini siku mbili tatu, wakati watoto wa kiume wanaendelea kusoma. Pia akiwa darasani anakuwa na wasiwasi, nimechafuka, sijachafuka. Ni wasichana wengi wanapatwa na tatizo hiyo. Hiyo inaharibu, inaleta magonjwa ya wasiwasi na huzuni pia. Sababu nyingine ni hiyo. Ndio maana tunaambiwa kwamba tuwasitiri watoto wa kike, tuwape elimu kuhusiana na hedhi ili waweze kujilinda. Lakini sababu nyingine ni kukoma kwa hedhi. Tulifikiri hedhi ni mabadiliko hayo ni kitu kibaya, lakini hata kwenye miaka kama 50 hivi hedhi huwa inakoma. Na tunajuaje kukoma kwa hedhi? Kama mtu akiwa na mabadiliko hayo haiendi kwa mpangilio, alafu kama mwaka mzima hivi ikiwa amekoma kabisa, basi tunasema tayari ameshakoma, hajapata hedhi, menopause kwa Kiingereza. Na hii inakuja na adha zake. Ni zipi? Kukosa usingizi, kuwa na hali ya huzuni huzuni, kukasirika upesi, kusikia joto, jasho hasa wakati wa usiku, kusikia kama mwili unawaka moto hivi kwenye mifupa na mwilini, ni hali ambayo si nzuri. Hii pia ni tatizo ya afya ya akili. Lakini dalili zingine zinazoendana na matatizo hayo ni zile zinazoendana, mabadiliko mengine ni yale yanayotokea katika kipindi cha ujauzito, zile adha za ujauzito. Ujauzito si ugonjwa, lakini unaweza kupelekea matatizo hayo, kwa maana kwamba kuna mama fulani alikuwa ananiambia wakati mjamzito nilikuwa natapika sana, siwezi kula, nimelala hapo na huzuni na nini, nasema hata mkono kuuhamisha tu ilikuwa ni shida. Wanawake wengi wanapata matatizo ya sonona na matatizo mengine ya akili katika hali ya ujauzito kutokana na mabadiliko yale. Lakini mimba zisizopangwa, hii inatia hofu. Sasa mara nyingine wanaume wanamwambia, mama mmoja ananiambia, anasema wewe mwanamke mzembe sana, alishika mimba. Sasa hiyo mimba alipata peke yake jamani. Ambaye mwanamke mzembe sana. Kwa ni kama anachukua hilo jukumu peke yake, anajisikia vibaya kwamba yeye ndio amesababisha na nini. Hiyo inaleta msongo. Matatizo mengine ni yale ya kushika mimba zisizotarajiwa, na wenyewe wanaita kusafisha. Watu wako kwenye ndoa, watu wako kwenye mahusiano, watu na heshima zao, wengine huwezi kufikiri. Ndio wanasema kwamba ameshika ujauzito mtoto akiwa mchanga, akiwa mdogo, wanaenda wenyewe wanasema kusafisha. Sasa utasafisha mimba, utatoa mimba, umeua kiumbe cha Mungu, alafu uwe sawa kiakili? Haiwezekani. Utaendelea kupata hiyo hali ya kujihukumu, kujisikia mkosaji, na hiyo inaendelea kukula kisaikolojia. Ni mpaka tu utubu ndio utajisikia tena amani, lakini mbali na hapo haiwezekani. Kwa hiyo watu wanasema tumesafisha, umesafisha nini? Umeua.
Mtu anayeua lazima ile hukumu inamfuata. Matatizo mengine ni yale yanayoendana na mimba za usichana. Wakati wa usichana pia binti anakuwa labda yuko shule, amepata mimba isiyotarajiwa, anakuwa anawaza watu watanifikiriaje, watu watanichukuliaje. Kwa hiyo inaleta pia matatizo mengi ya afya ya akili. Kundi la sababu zingine za matatizo ya afya ya akili ni zile zinazoendana na majukumu ya kijinsia na matarajio ya kijamii. Tunajua kuna utofauti wa wanawake na wanaume, na mara nyingi jamii inachukulia kwamba wanawake wanatarajiwa kufanya hivi. Basi nilisema sababu moja kubwa inayofanya wanawake wapate zaidi matatizo ya ndoa kuwa ni sababu ya kuongeza matatizo ya afya ya akili kwa wanawake ni kwa sababu ya huo mzigo. Huo mzigo tuliongelea habari ya kuhimili vishindo vya maisha, mzigo wa kulea mme, mzigo wa kulea watoto, mzigo wa majukumu ya kifamilia kwa ujumla. Lakini mwanamke pia anakuwa anabeba ule mzigo wa kuhudumia familia, kama ni wazee wagonjwa au ndugu, kawaida ni yeye, familia yake yeye alikotoka, lakini na familia ya mme wake. Kwa kawaida ili huwa linamchukua sana mwanamke, na wanawake wengi wanapata matatizo ya afya ya akili kwa sababu ya huo mzigo, ni kama wanajisikia wamebeba wao peke yao. Lakini tatizo lingine ni ile mabadiliko katika kujifungua. Wanawake wengi wanapata pia matatizo ya kuchanganyikiwa baada ya kujifungua, wanapata matatizo ya sonona au yanazidi kuwa mabaya iwapo tayari walikuwa na matatizo hayo. Nimesema sababu kubwa ikiwa ni kukosekana kwa uwiano wa hivyo vichocheo na kemikali kwenye ubongo. Lakini sababu moja kubwa ambayo nataka kuiongelea ni ya ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia. Jana tumesema magonjwa ya akili si ukatili, ukatili wa kijinsia. Sasa hii nilihitaji muda kabisa, naweza kuiongelea asubuhi mpaka jioni, lakini niseme tu wanawake tunapokuwa tunapitia hayo mambo, ukatili wa kijinsia, inawezekana ni kiuchumi, ukatili kiuchumi, kijinsia, kisaikolojia. Tunapopitia hayo tunakuwa tunaweza kuvumilia kiasi gani? Mimi hili naogopa sana kuliongelea, wachungaji watanisaidia kwa sababu ujue jamii inaamini zaidi watu wa Mungu. Wachungaji watanisaidia ili mimi nisije nikavunja ndoa za watu jamani. Lakini watu wanaweza kuvumilia kiasi gani? Wanawake wenzangu mnaonisikiliza, kwa afya njema ya akili, tumesema afya ya akili ni uwezo. Uwezo. Sasa wewe una uwezo gani wa kutambua kwamba hapa usalama wangu umefika mwisho, natakiwa nitafute msaada? Hao watoto, wanawake wengi ukiwasikiliza wanasema mimi nakaa kwa ajili ya watoto, nitavumilia. Mambo ni magumu kabisa, anasema nitavumilia. Utavumilia kwa ajili ya watoto na utakufa uache watoto, kwa sababu sisi tunajua ukatili huu kwa ujumla wa kijinsia na kadhalika, nikimaanisha ule wa karibu, intimate partner ni ule mwenza, ule wa karibu ndio naongelea. Kawaida huwa ni mzunguko, mwisho huwa si mzuri. Mara nyingi mwisho huwa ni kifo, na tumeona wanawake wengi wakienda kwenye mzunguko huo na mwisho, kama hujakatiza huo mzunguko kwa kutoka kwenda pembeni, utafute suluhu ili urudi tena mambo yakiwa yamesawazishwa. Kawaida huwa inaenda hivyo, inaenda hivyo, mtu anakufa. Sasa jambo moja, wanajamii ndio wanapelekea hayo matukio ya ukatili yawepo. Kwa sababu gani? Matarajio hayo ya kijamii kwamba mwanamke unatakiwa uvumilie, ndio wanaambiwa hivyo, uvumilie, hata mama zako walipitia hayo, hata sisi tulipitia hayo na kadhalika, lakini unaendelea kuvumilia bila kusema na huku ukiathirika. Sasa mwanamke ukiwa katika hali ya kukatiliwa, unakuwa na uchungu sana, huzuni sana, wasiwasi, hofu, kukata tamaa, mara nyingine kukosa imani. Sasa unasema nakaa kwenye ndoa kwa sababu nikitoka Mungu hapendi kuachana. Nimesema wachungaji wataongelea hilo, mimi nasema kwa juu tu. Je, utaendaje mbinguni sasa huko na moyo wako umejaa sumu? Maisha ya duniani utakuwa hujafurahia, na mbinguni wewe ulifikiri ubaki kwenye ndoa ili uweze kwenda mbinguni. Mbinguni utaenda mbingu ipi? Moyo wako umejaa sumu. Mbinguni wanaenda waliojaa sumu.
Utakufa na moyo una sumu, utaenda mbinguni wapi? Mimi namuomba Mungu atusaidie sana. Wachungaji watanisaidia, Pastor Mbaga utanisaidia kuja kuongelea hiyo zaidi, ili watu wajue kwamba saa ngapi watafute msaada maisha yao yanapokuwa hayana usalama, ili wapate unafuu nje wakiwa na watoto, waweze kulea watoto vizuri. Na nikwambie, unapokaa pale unaendelea kuteseka na watoto wanapata zile athari, unatutengenezea mabomu tuku kwenye jamii. Mungu atusaidie sana wakati tunapata hekima ya kujua saa ngapi tunatafuta msaada sisi wanawake, lakini wanaume tunajifunza ili tusaidie kusaidia wanawake. Huku duniani ni watu hawa wawili tu, mwanamke na mwanamume. Mungu atusaidie sana.